Nimeshafanya hivyo, nimefanya lobbying na katibu wa Wizara ya Afya, likajengwa jengo jipya la radiolojia pale Rufaa. Ile ni lobbying nimefanya. Mpaka leo wanaona aibu kulizindua. Hawajazindua lile jengo mpaka leo wanaona aibu. Nimefanya lobbying kwa katibu wa Wizara ya Afya Dr. Mpoki kutanua hospitali ya wazazi Meta. Lile jengo linapanda pale, ndio maana hawawezi kutoka na kulizungumzia lile jengo kwa sababu wanajua sio mchakato wao, ni mchakato wetu ndugu zangu. People kwa nasema kuiondoa CCM ni muhimu kwa sababu hawana future na hawashauriki. Sisi toka tukiwa bungeni, hata kwenye hii mikutano tunatoa kauli nyingi za kuwashauri CCM. Vitu vingine ni vikubwa na hata vitu vidogo vinavyohitaji maamuzi CCM hawataki kusikia tunapowashauri. Ni mimi mbunge wenu kwa niaba ya taifa hili nilisimama bungeni nikawaambia serikali ya CCM waache kushikilia maiti tunapokufa eti kwa sababu kuna bili za dawa. Wakatoka mawaziri wakasema, oh, kuanzia sasa marufuku, sijui kilikwenda kikarudi. Hawashikilii maiti zetu mpaka leo pale rufaa, hawashikilii maiti zetu mpaka leo pale mkoani, hawashikilii maiti mpaka leo Igawilo. Hawa ni wachawi hawa, wanapenda kukaa na maiti zetu wakati sisi tunataka kwenda kufanya ibada ya kuzika. Tuna kila sababu ndugu zangu ya kuwatoa CCM. Muda ni mdogo hapa, sijaongea masuala ya wafanya biashara, kodi za kubambikia, kodi lukuki na mambo kadha wa kadha, lakini kama nilivyosema, huu ni mkutano wa kitaifa, nimepewa ni pashe. Tutakutana kwenye kata, tutakutana kwenye mitaa. Nawapenda sana wana Mbeya, niliwaamisi sana. Mungu aendelee kutubariki wote. Kunja ngumi tuagane kabla hawajanyanyua viongozi wengine. Kunja ngumi Mbeya, kunja ngumi kulia kushoto. Mbeya people! People! Asante sana, Mungu atubariki wote.